Hiyo kuonana na ndugu zangu wanaoishi Dodoma.
At the roundabout.
Yoyote mwenye mazungumzo na mimi na jambo anataka kuniuliza, milango iko wazi
Continue on B129 for 1.5 kilometers.
kuja Dodoma au kuwasiliana nami ili kuweza kuzungumza nami ili tuweze kuwekana sawa. Nimeona nilizungumze hili mapema, huenda kuna mtu anataka kuongea na mimi au kuniuliza kutokana na kile ambacho kinamtatiza au anataka kujua kutoka kwangu. Safari yangu ilikuwa ni kuelekea mkoani Kigoma, na mshukuru Mungu nimekwenda Kigoma salama, nimerudi salama, hata kama nilipata changamoto kidogo ya ajali ambayo haikunisumbua sana, lakini namshukuru Mungu nimeenda salama na leo naelekea Dodoma nikiwa niko salama. Sasa nataka nizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza, niliwahi kuandika barua ya wazi kwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, lakini kopi vile vile kama kawaida yetu huwa tunampelekea kiongozi wa nchi, Waziri Mkuu. Najua ndio watendaji wakuu wanaoongoza taifa letu, na wao wakanishukuru kwa barua na wakaomba wizara na mimi tukae tuzungumze. Kabla sijaanza safari, siku moja kabla niliwajulisha kuwa jamani, niko tayari sasa kukutana na nyie, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku fulani nitakuwa Dodoma kwa niaba ya kukutana na nyie. Lakini bahati mbaya au nzuri, ndugu zetu wamekwenda kikazi Tabora, wamesema labda watakuwa tayari mwezi wa 3. Hili lilikuwa si la kulisema katika mitandao ya kijamii, lakini nimelisema kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kuna watu wanataka kuonana na mimi, lakini wanataka mimi niwafate wao. Si jambo baya mtu yoyote kukuita, awe mwenye mamlaka awe hana mamlaka.
200 meters, turn left.
Ni vizuri kuitika wito, lakini kama una nyenzo za kuitika wito huo. So mimi naishi Dar es Salaam na familia Dar es Salaam, na shughuli zangu ziko Dar es Salaam, hata kama Kigoma nako ina shughuli zangu, lakini kwa muda mrefu nakuwa niko Dar es Salaam. Kwa hiyo unaponiita, popote pale unaponiita, lazima ujue kama huyu mtu anaacha shughuli zake anakuja kuzungumza na wewe. Ni vizuri na wewe ukachukua hatua, bwana, ngojea nije kuzungumza na wewe ofisini kwako, nyumbani kwako au maskani yako, vyovyote vile kuonesha na wewe unajali au na. Lakini ukitaka tu T.R.Msigwa akufate, inawezekana akakufuata na inawezekana asikufate. Yote hayo yanawezekana. Kwa wale wanaotaka nikutane nao, kuna watu wameniambia wako Kahama, wengine wako Shinyanga. Tunatumia gari na mnajua gharama za mafuta zilivyo, gharama za Hoteli zilivyo, kwa sababu hatuna nyumba Shinyanga, hatuna nyumba Kahama na kadhalika. Kigoma kwa sababu ni kwetu, ukikosa kwenu unaweza ukakaa kwa jirani, kwa sababu anakujua, anaweza akakupa nafasi ya kulala. Lakini nje ya Kigoma ni ngumu kwa sababu sio kwetu. Kwa unaotaka kukutana na mimi kuhusu swala la VVU, tafadhali chukua gharama zako, nifate pale nilipo, kwa sababu mimi siamini kuwa kila anayenitafuta ananitafuta kwa nia mbaya. Hata kama simu ni nyingi za kuniambia Msigwa chukua tahadhari, kuna hili, kuna hili, ni jambo jema. Sisi ambao tunaamini kwenye masuala ya imani, tunaamini anayekulinda ni Mungu, na siku zote anatulinda yeye, na huwa tunaamini hachoki, na naamini hasinzii, naamini hafirisiki. Siku moja niliitwa na rais fulani, si ningependa kutaja jina lake, alikuwa anatawala Tanzania. Akaniita vizuri sana kwa heshima kubwa sana, nikaenda nikazungumza naye, na alichonitia ni swala hili hili la VVU. Na bahati nzuri VVU nimeongea na TACAIDS, waliniita kwa swala la VVU, lakini waliniita baada ya kuamrishwa na katibu mkuu. Waliniita Nemri, Nemri nawajua, lakini waliniita nikagoma goma kwenda, nikaenda, hakuna chochote, niliwaambia hamna chochote cha maana, lakini waliniita nikaenda nikazungumza nao. Hakuna mwenye mamlaka ambaye hajaniita nikashindwa kwenda, kwa sababu nafanya nachojua, najua nachofanya. Nilimwambia mtu mmoja ambaye alichukua senti zangu, nilikuwa senti kidogo sana, kama milioni 3 hivi, baada ya kudhihirisha. Lakini kama mnavyojua, mtu unaweza ukawa na cheo kizuri na nafasi nzuri, lakini roho yako ikawa mbaya, ukawa mbinafsi. Badala ya kunipa milioni 3 zangu ambazo nasikia huyu mtu ameenda hija. Unajua hija ya siku hizi imekuwa kama picnic. Huwezi kwenda hija umemdhulumu mtu bwana, itakuwa sio hija hiyo. Niliambulia kiasi kidogo, kama milioni 2 na kitu hivi, sikupata. Na sizisamei kwa sababu nili jasho langu. Nilitengeneza dawa na nikatoa dawa, sikulipwa hela. Na tena na rais. Nikalipwa hela kidogo sana. Maneno yakawa mengi, oh, tulifanya vipimo, sio tulifanya hivi. Na mtu mmoja nasikia si yupo hai au amekufa sijui, lakini nasikia aliparalyze. Ananiambia mradi uninyenyekei hutofanikiwa. Nikamwambia nashukuru, lakini mimi naamini niliposoma historia ya Yusuf katika kitabu ninachokiamini, Yusufu alishtakia huzuni wake au unyonge wake kwa lugha nyingine aliyemuumba, na Mungu ndo aliyemtoa kwenye shimo Yusuf, kutoka kwenye shimo na akamfanya mtukufu Yusuf. Nikamwambia ni kweli, lakini mimi siwezi kusema uongo na siwezi kumnyenyekea yoyote. Nazungumza ule ukweli ambao upo, na mimi naamini kila jambo na wakati wake. Huenda kipindi hichi chako wewe uko madarakani sio wakati wake, lakini kipindi kingine kinaweza ikawa wakati wake. Na kipindi hicho sheria za kutambua dawa za asili Tanzania bado tuna Watanzania ambao wanaamini wao walienda shule kuliko wengine, wanasahau Kidigo, wanasahau Kizaramo cha kwao, wengine Wanyamwezi wanasahau kujiona fahari kuzungumza lugha ya waliotutawala, baadhi ya waliotutawala Waingereza, kujinasibu kwa kuongea lugha hiyo kuwa yeye ni msomi mzuri sana, anaelewa vizuri sana kuliko mimi. Hatimaye wakati wa Pombe Joseph Magufuli, kama nimekumbuka vizuri, rais hayati mstaafu, hayati ambaye ameondoka duniani, Mwenyezi Mungu amweke mahala panapostahiki kwa yale aliyoyafanya. Mungu amlipe kadri anavyoweza. Dawa ya 4A9 ikapata nafasi ya kusajiliwa. Nikamwambia yule bwana, nafikiri alikuwa amesahau namba yake nilikuwa nayo, nikamwambia bwana, wakati wako ulisema maneno mengi sana, lakini tunamshukuru Mungu sasa dawa ya 4A9 imesajiliwa. Wakati si wako, ni wakati mwingine. So tunajua kila zama na kitabu chake, kama alivyosema, kati ya watu waliobahatika kutawala taifa hili. Katika swala la VVU tunaweza kuchelewa kufika, lakini na hakika tutafika bila changamoto yoyote. Na kwa nini tunaweza kuchelewa kufika? Mitazamo imegawanyika, uelewa umegawanyika, na ndiyo sifa ya Mungu. Nyi watu wote hamwezi mkawa mnaelewa sawa. Nichukulie mfano, kuna mtu ni mfanyabiashara labda wa maharagi au wa nafaka, lakini kuna mtu ni mfanyabiashara wa madini. Yeye ameona mtazamo wake, mtaji wake na kila kitu chake afanye kazi ya madini. Kuna mwingine kaanza siasa tokea miaka 25 hadi leo bado anafanya siasa. Na kuna mwingine ni mkulima tu, na kuna mwingine kabobea kwenye moyo, na kuna mwingine kabobea kwenye kitovu, kuna mwingine kabobea kwenye jicho, kuna mwingine kabobea kwenye tumbo. Yaani watu wametofautiana na dhamira hiyo tofautiana. Sasa unaweza ukamweleza mtu unatakiwa kutumia kwa kiwango fulani, akatumia tofauti. Nilitoa chai kwa kijana mmoja Morogoro, dalali, nikisema hivi anaweza yeye akanielewa zaidi. Niambia limao ukalikatekate, yeye akaenda akaweka maji badala ya hivi. Tena mtu wa Morogoro. Na Morogoro kuna mzee mmoja rafiki yangu sana, huwa anatoka Morogoro, msomi wa zamani, yeye neno moja Kiswahili maneno matano Kiingereza. Ananiambia, Msigwa, mimi sitaki kufuata mawazo yako, mimi nataka niwe mgonjwa wako ambaye sikubaliani na mawazo yako. Badala ya kula dawa mara tatu, anakula dawa mara moja. Yeye alijitokeza kama chambo, lakini alivyoimarika akamleta na mkewe. Akasema bwana wewe, akamwambia mkewe, wewe fuata utaratibu wa T.R.Msigwa, lakini mimi nimetaka nisifate utaratibu wake, lakini nitumie dawa yake. Aliniuliza swali, ina maana nimepata negative, sitakiwi tena kula ARV?